Mambo vipi? Jina langu ni Richard Chonjo kutoka Elimu Flix. Napenda nikukaribishe katika video hii ambayo itatoa mwongozo wa namna ya kuandika CV. Kwa kifupi, CV ni document inayoonyesha muhtasari wa historia ya elimu, vigezo pamoja na kazi ambazo mtu amewahi kuzifanya awali. Document hii hutumwa na mtu husika kwenda katika shirika, taasisi au ofisi kwa ajili ya maombi ya kazi. Inabidi ukumbuke siku zote yule ambaye anadhamiria kutoa kazi anapata maombi mengi sana. Hivyo basi jitahidi CV unayoandika iwe ni fupi, lakini iwe inaonesha haswa kile unachodhamiria, kwa sababu yule anayepokea maombi ya kazi huwa anapokea maombi mengi sana, na hivyo anakuwa na muda mchache wa kupitia CV, takribani sekunde 6 mpaka 10. Hivyo basi jitahidi CV unayoandika imfanye aweze kukukumbuka kwamba ulikuwa na CV ambayo ilikuwa ni nzuri, ilikuwa inaonesha yale ambayo yalitakiwa yaonekane katika CV. Uandishi wa CV hutegemeana na aina ya kazi mtu anaomba. Lakini kwa kawaida kuna aina au mifumo mitatu ya uandishi wa CV. Aina ya kwanza ni classic template, aina ya pili ni modern template na aina ya tatu ni creative template. Tutaanza na classic template au mfano classic wa uandishi wa CV. Mfano wenyewe ni huu hapa kama mnavyoona. Katika mfano huu tunaona tumechukua mfano wa Grace Kaoma. Katika mfano huu tunaona personal details zake zikiwa hapa juu, ikifuatiwa na profession yake, ikifuatiwa na work experience. Chini yake tunakuta education au elimu. Baada ya hapo tunakuta ujuzi wa ziada na mwisho kabisa ni reference au mdhamini. Tuanze na hapa juu kwenye personal details ambapo tunaona jina lake kwamba anaitwa Grace Kaoma, sanduku lake la posta ni hilo hapo, nambari yake ya simu pamoja na barua pepe. Baada ya hapo unashuka chini kwenye profession au ule ujuzi wa Grace. Tunaona ana ujuzi kama mwakilishi wa mauzo pamoja na muuza duka. Baada ya hapo tunashuka chini kwenye ujuzi wake au work experience au maeneo ambayo amewahi kufanya kazi hapo awali. Katika uandishi hakikisha unaandika from most recent to late, au katika kipindi cha nyuma au kazi ambazo amewahi kufanya kipindi cha nyuma zaidi. Kwa hiyo unaanza na kazi ambazo amefanya kipindi cha karibuni ikifuatiwa na kazi ambazo amefanya kipindi cha nyuma zaidi. Tuanze na kazi aliyofanya karibuni. Tuliona alifanya kazi kama muuza duka katika duka la jumla la Kurasini linalopatikana Dar es Salaam. Baadhi ya majukumu yake ilikuwa ni kutunza au kupokea bidhaa, kuzipanga pamoja na kuziwekea bei vile vile na kuziuza. Vile vile aliandaa ripoti za mauzo pamoja na matumizi za siku, za mwezi, za nyakati fulani, labda miezi mitatu pamoja na za mwaka. Vile vile ilibidi ajue ana mzigo kiasi gani ili kuweza kujua ni namna gani ni kiasi gani aagize na kiasi gani aweze kuuza. Tuende kwenye kazi nyingine ambayo aliwahi kufanya, na hii ni kazi ya mwakilishi wa mauzo katika kampuni ya Tanzania Breweries Limited inayopatikana pale Moshi, Tanzania. Baadhi ya majukumu ilikuwa ni kupromote biashara pamoja na ile brand ya vinywaji. Vile vile alikusanya maoni kuhusu kukidhi vigezo vya wateja Vile vile alikuwa akitembelea wateja wake maeneo mbalimbali kwa ajili ya kukusanya yale mahitaji yao, na vile vile alikuwa akipatikana mara kwa mara nyakati za kazi na hata nje ya ule muda wa kazi kwa ajili ya kuhakikisha wateja wake wa zamani pamoja na wapya walikuwa wanapata huduma iliyo bora. Baada ya kumaliza kipengele hiki, tunaenda kwenye kipengele cha elimu ambapo tunaona pia uandishi unazingatia nyakati, kwamba elimu aliyopokea kipindi cha karibuni ikifuatiwa na elimu aliyopokea kipindi cha nyuma zaidi. Kwa kipindi cha karibuni tunaona alipitia Akademi ya Biashara ya Kilimanjaro na kujipatia diploma ya mauzo. Vile vile tunaona alijipatia certificate ya bookkeeping katika chuo cha jamii cha Ifakara. Chini yake kidogo tunaona au tunakuja kwenye ujuzi wa ziada ambao binti Grace Kaoma anao. Ujuzi huu ni pamoja na bookkeeping pamoja na umakini katika swala la fedha. Tunaona pia matumizi ya kutumia Microsoft Office package haswa ikija kwenye swala la kuandaa ripoti zile. Vile vile tunaona ana uwezo wa kuwasiliana vyema kabisa kwa sababu anakuwa moja kwa moja na wateja. Vile vile tunaona ana uwezo wa kuweka kumbukumbu, uwezo wa mauzo mzuri pamoja na uwezo wa kukisia mahitaji ya mteja. Mwishoni kabisa tunaona reference au mdhamini. Mdhamini aliyomchagua Grace ni Mr. Ramadhan Temba ambaye alikuwa ni mmiliki wa Kurasini Wholesale Shop ambapo binti Grace alifanya kazi kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2021. Tumefika tamati ya mafunzo haya. Nipende kuwashukuru wote kwa kuwa nami na nadhani au ninaona kwamba mmeweza kupata ujuzi wowote ule wa jinsi ya kuandika ya kuandika classic template ya CV. Nashukuru sana. Kama umefurahia video hii basi unaweza kushare, unaweza kucomment, vile vile unaweza kujisajili katika kurasa yetu ya Elimu Flix katika YouTube. Nakushukuru sana na ubaki salama. Asante.